All the way from Wasafi, baada ya Suma Mnazareti ambaye kwa sasa anatamba na Msema Kweli podcast yake ambayo inazungumza uhalisia wa game na Bongo Flava inavyotawala na kuendelea, changamoto, madhaifu yanayoonekana. Suma Mnazareti amekuwa akikosoa na kusifia, ila yeye kachagua upande mmoja. Hata kama anakosoa na kusifia, lakini yuko upande wa WCB, yani upande wa Diamond Platnumz. Sasa mada yake kubwa bwana, alizungumzia sakata la Nay wa Mitego kupotea kwenye game, na amezungumza kwamba kwa sasa hivi hip hop ya Bongo imeshuka kiwango, yani imeshuka kiasi kwamba wasanii wengi wa hip hop kwa sasa hivi wameacha ndala. Yani tena imefikia hatua ambayo wasanii wa singeli wanaonekana kukaza kwenye game lao kuliko hawa wasanii wa hip hop ambao leo hii tukianza kuwachambua wakina Fid Q, wakina Joh Makini, yeye mwenyewe pia Suma ameshapotea, lakini anazungumzia mada ya kuwasemea kwamba eti hip hop imepotea, akati mwenyewe pia alikuwa ni miongoni mwa hao hao marapa ambao inabidi leo hii pia tuachane kama kawaida. Kwa hiyo moja kwa moja kumzungumzia eti Nay wa Mitego amepotea kwenye game, na anakwambia kwamba yawezekana eti Nay wa Mitego akawa ameishiwa. Sasa jamani, yani hapa lengo sio kumsema Suma Mnazareti peke yake na Nay wa Mitego, lakini game nzima kiujumla, yani kuanzia kwa wale wakina Nikki Mbishi, wakina Fid Q, yani wale wote ambao tulikuwa tunaamini ya kwamba wameendelea kutengeneza mzizi vizuri na kuonyesha kwamba hip hop bado ni mziki utakao kuwa endelevu miaka na miaka. Lakini bwangalia kuanzia malegend mpaka vijana ambao wanakuja kwa sasa hivi mziki umeshapotea. Angalia kina Young Killer, angalia kina Joh Makini, ni wasanii ambao kwa miaka ya nyuma tulikuwa tunaamini kwamba kulikuwa na ushindani mkubwa sana kuanzia kizazi cha zamani mpaka kizazi cha sasa hivi. Nazungumzia kuanzia kwa malegend wakina Fid Q, wakina Nikki Mbishi na wakina Incredible, lakini pia na hawa wasanii wapya kina Young Killer, wakina Young Lunya na wasanii kadha wa kadha, tulikuwa tunaamini ya kwamba wana ushindani mzuri. Lakini hebu angalia hip hop ya sasa hivi ya mwaka 2026 na hip hop ya mwaka 2020 ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo moja kwa moja Suma point yake amemlenga Nay wa Mitego na kuzungumza kwamba hana ubunifu na anashindwa kujiongeza ili mradi aweze kurejea kwenye game, akati yeye mwenyewe pia ameshakimbia na kuleft group. Leo hii tunashangaa kuona kwamba kina Stamina, wakina Roma, yani wote marapa wote kwa sasa hivi jamani wamechunda. Yani si ajabu imefikia hatua ya kwamba marapa kwa sasa hivi wamekuwa wote ni wachambuzi. Yani in short ni kwamba hip hop imekufa, marapa siku hizi wamekuwa ni wachambuzi. Ukweli acha usemwe, na sijajua shida ni nini hasa ambayo inapelekea mpaka marapa wote kwa sasa hivi kuonekana kabisa kwamba wameacha ndala na imegeukia tu nafasi ya wao kuwa watu ambao wana comment na kulike tu posti za wasanii wengine. Lakini in short ni kwamba Bongo Flava na hip hop yetu jamani, tunaona kabisa kwamba hip hop kwa sasa hivi hakuna hata msanii ambaye anaipambania kwenye upande wa hip hop.